Is Women Matters with Lilian Mwasha.
Baba, katika jina lako takatifu tuna kila sababu ya kusema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunakushukuru Mungu kwa maana umetupatia uhai, ukatupa hekima, ukatupa akili na uwezo wa kusimama na kuzungumza na watu wako. Baba, tukiwa kama familia ya Women Matters kutoka Wasafi, tunapaza sauti zetu tukiombea hili janga la korona. Mungu mtakatifu, Baba, tunakuomba usitishe maumivu haya. Baba, tunakuomba usitishe uoga huu. Uoga umezidi na kutanda. Mungu mtakatifu, hatuelewi ni nini cha kufanya, lakini tunaamini kwamba wewe ndiye Mungu, wewe ndiye uliyeruhusu, wewe ndiye uliyeruhusu ianze, na wewe ndiye utakayefanya iishe. Mungu mtakatifu, protect familia zetu, protect wananchi, protect rais wetu na kila mtu ambaye anapenda Women Matters na kuiangalia. Baba, naomba hivi vifo vya kushtua visite katika jina lako takatifu. Tunapokwenda kuongea kuhusiana na haya mambo uliyotupa Women Matters, tunaomba familia zipone, tunaomba watu wapone, na kila mtu ambaye anakuamini apate kupata rehema. Ni katika jina lako takatifu tunaomba na kusifu. Acha kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Karibu katika Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha. Najua unanipenda na mimi ninakupenda. Najua umekuwa ukinisubiria kwa muda mrefu. Familia ya Women Matters ndio hii. Tuko hapa na kazi kubwa ya kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakusaidia wewe. Tunapenda pia kutoa shukrani zetu za pekee kwa kila anayeangalia Women Matters. Ukienda YouTube ukaangalia mtiririko wa maneno ambao watu wanatoa, kweli tunashangaa. Na vile vile tukajiongeza, tumetoa nambari ya simu. Jamani, ninapokea simu mimi mpaka saa 8 za usiku. Familia zina shida, na vile vile tu sio kuwa na shida, ninapata shuhuda nyingi sana ya kwamba jamani, mume wangu alifanya hiki akapona. Kitu kimoja ambacho ninafurahi wapenzi wangu ni kwamba ninatafutwa na wanawake wengi, wananiambia kipindi hichi cha corona mume na mke wanakaa wanaangalia Women Matters, na wamekuwa wakinipa kesi kwamba Lilian, naomba uizungumzie hii kesi kwa sababu Jumapili saa 3 sisi tuko pale. Kwa hiyo mkizungumza mume wangu anamuelewa Omisigala, Oni akisema mume anafuata, sijui mnanielewa. Mume wangu anamuelewa sana Anti Sadaka, naomba yale maneno ongea, afu Anti Sadaka akiongea mume ataelewa. Alafu boyfriend wangu anamuelewa sana Max. Umeelewa? Boyfriend wangu anamuelewa Max.
Boyfriend wa taifa.
Mimi nakwambia, namwambiaga boyfriend vitu afanye afanye, lakini akimsikiliza Max namwambia msikilize Max anachoongea. Kwa hiyo mnatuponyesha wengi. Kwa hiyo mimi nilipo hapa ndani ya simu yangu nina makesi yenu lukuki, na siku ya leo tunakwenda kuzungumzia kesi zenu, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili wewe uweze kupona, na vile vile endelea kututafuta utuambie yanayojiri. Jamani, habari zenu?
Nzuri kabisa kabisa.
Wazima kabisa. Nitaanza na boyfriend wa taifa.
Mhm.
The wee man. How are you, baba?
Nipo salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mzima kabisa. What's new?
Women, we sisi wanaume.
Women. Sasa hivi zile stories za women, hebu kwanza tuongee kidogo. Manake Max kaja na kitu cha ajabu kwenye Instagram, eti mtu analala na mama mkwe wake. Yaani jamani, vitu hivi vitu gani lakini Max?
Na anategemea kufunga ndoa siku 13. Anahisi biharusi ametembea na baba yake.
Anahisi au ni kweli katembea?
Sijui, tusifungue ambayo hatuyajui. Lakini yeye anajua ametembea na mama mkwe. Na mama mkwe anamwambia, bwana wewe sasa ushakuwa mkwe.
Mtu mzima.
Ili jambo tuliache, jamaa anasema japo mara moja tu ya mwisho, alafu tufunge mjadala.
Bwana, haya mambo yote utayapata kwenye account ya Instagram ya Max Rioba. Ameanzisha kitu fulani hivi cha We Men ambacho watu wengi sana especially katika kipindi cha corona wanafuatilia, na hizi story ni yeye anaandika. Nikizisoma na kufuatilia najiuliza kichwani kwa Max kuna nini? We'll be right back. Vile vile ninaye mama yangu, huyu ni mama yangu mpenzi, ni rafiki yangu, ni mgeni ndani ya Women Matters. Unajua Mungu alivyo wa ajabu, Women Matters tuna familia nyingi. Leo Bi Hadija Kopa hamtamuona, lakini kuna watu wengi sana ambao wapo ambao wamebobea kwenye hizi kazi. Wako hapa na tuko nao kutoka Dubai, huwezi kuamini. Bi huyu unayemuona hapa katoka zake Dubai, anatuangaliaga na Women Matters, na leo tukasema tutakuwa naye. How are you mama?
Fine, I'm okay.
Mzima.
Mzima, namshukuru Mungu tena nimefurahi sana.
Asante kwa kutuangalia jamani.
Asante.
Umependeza hiyo barakoa yako.
Nimeifanya mwenyewe.
Umeiona?
Umeshona mwenyewe?
Ndio.
Ah, mama uko vizuri. Karibu sana mpenzi wangu.
Asante sana.
Tunafurahi kuwa na wewe.
Na mimi pia nimefurahi.
Dubai unarudi lini?
Tunangojea ndege zifunguliwe.
Ulikuwa umepanga kuja Dar au ilikuwaje? Yaani wakati unakuja ulikuwa unajua kutakuwa kuna corona ukuje kutembea zako?
Mimi huwa naenda nikirudi, lakini mara nyingi time kama hii nakuwa siko hapa.
Karibu sana mama yangu.
Asante sana.
Auntie Sadaka ndo mama yangu, ndo shoga yangu, ndo shostito wangu. Women Matters bila Auntie Sadaka sio, Auntie Sadaka bila Women Matters sio. How are you, ma?
Niko salama, tunamshukuru Mungu. Mambo mazito lakini alhamdulillah. Na tunashukuru yametokea pia kwa resma ilikuweko.
Yeah.
Sasa hivi tumeingia Ramadhani. Manake Mungu ameleta tufanye toba kwa nguvu zaidi.
Amen.
Hiyo ndio kitu ambacho mimi kinanipa imani kwamba na hili nalo litapita.
Yeah. Hallelujah.
Inshallah kweli.
Inshallah.
Very true. Baba wa baba. Baba wa kweli. Anaitwa Onni Sigalla.
Mzee wa mama Chanja.
Mzee wa matata.
Sauti yake.
Baba Chanja.
Mzima baba.
Ah, mzima kabisa.
Za kwako.
Alhamdulillah.
Baba, mimi najua ulikuwa superstar before, lakini mbona Women Matters kama inakupaisha hivi?
Wapi?
Yaani superstar kama unazidi.
Hapa.
Hey, Baba Chanja, mimi napigiwa simu usiku naomba namba zako za simu.
Na
Baba Chanja, umekuwa superstar.
Wape namba yangu ya simu, wape namba yangu ya simu.
Nitoe.
Sina tatizo. Wape namba yangu ya simu.
Mimi nimekuwa nikibania, tunaomba namba ya Onni Sigalla, naambia subiri kidogo.
Sasa wewe ndo una roho mbaya.
Jamani, jamani.
Wewe ndo una roho mbaya. Wewe wape namba.
Yeye mwanamume anaojiamini kabisa.
Wape namba.
Nitoe tu namba.
Wape namba.
Toa namba.
Na wengi wanakuwa wanawake kakaoni.
Kwani tatizo ni nini? Wewe unapotizama tena.
Kakaoni wanawake wananipigia simu usiku wanaomba namba zako za simu. Mimi nitoe?
Wewe wape?
Sasa kwa nini unabania?
Tatizo ni nini?
Asa Mama Chanja.
Atafanya nini? Yaani tatizo sio wao, ukiwapa namba mimi nitakuwa nimefanya nao jambo baya. Wao unataka kusikiliza, anataka kukuambia nini?
Unaambiwa usikatae wito, kataa unaloitiwa.
Inawezekana katika hao umeninyima riziki, wako ambao walitaka kunipa chochote hata kunitumia labda,
Lili, unajua kuna
umenikuna.
Umebana hapo.
vitu ambavyo anavisema
Katika zile nimetoa namba mbili. Katika zile namba mbili kuna yote ambaye amekugusa kwa chochote kile, amekupigia simu.
Umewapa tayari?
Nilibania nikatoa mbili tu. Kwa sababu tena walikuwa Ulaya.
Nimepigiwa simu nafikiri. Nimepigiwa simu na watu kama watatu hivi, lakini nimepigiwa simu pia kutoka nje ya nchi,
Asante. Ni kweli.
kama simu za watu wa tatu wa nne. Nashukuru sana wamesikiliza kipindi chetu, wametaka kujua zaidi, lakini kilichoniuma sana, wengi ni akina dada.
wametaka kujua zaidi. Sasa inakuuma nini tena Onni Sigalla?
Nisikilize basi, kilichoniuma sana, wengi ni wakina dada ambao kwa kweli wamechinjwa mioyo yao, wamechinjwa mioyo yao na wanataka kujua tufanye nini, na wote karibu mambo yao yanataka kufanana
Unaona? Unaona?
Fanana fanana.
fanana. Kwa hiyo nikajua huu ni mwendelezo wa mambo yale yale ya vijana wale wale katika kuumizana. Kwa hiyo nimechukua jukumu langu, wengine nimewashauri nilivyoweza, wengine nimeshindwa, wengine nadhani tumeokoa, tumewasaidia. Nikwambie kitu kimoja, inapotokea ukawa umetenda jambo jema, Anti Sadaka, Dada Faiza, mchumba wa taifa, mpenzi wa taifa, rafiki yangu Maxi, tunaweza kuwa tunafanya kitu kimoja si kizuri sana, labda kuna watu nimeona sema kile, hii dini hairuhusu hiki. Tunapofanya moyo wa mtu fulani
Yes, upone.
ukafurahi,
Yeah.
akapata amani. Sisi Wakristo tunaamini malaika wanamuomba Mwenyezi Mungu afungue milango japo apige vigelegele, wanafurahia jambo hilo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo tunaweza kuwa tunalizungumza tukaiponya ndoa fulani,
True.
Kweli.
tunapata baraka.
Amen.
Kweli.
Kabisa.
Na kuna jambo ambalo tunaweza kuwa tunalifanya, mtu mwingine angeliweza bila kutusikiliza sisi angechukua uamuzi mgumu sana, hata kuamua kupoteza maisha yake.
Ngumu sana akafikia pabaya. Kweli.
Kwa hiyo mimi ningeshauri ni vizuri hata wakiomba namba ya Anti Sadaka
Waendelee.
Wanaomba sana hizo Sadaka, yani mpaka basi.
Yaani hizo ndo nimeshazizoea.
Yani washazoea Max ndo balaa, wanamfuata DM, wanamfuata WhatsApp.
Yaani nimeshazoea.
Bi Faiza, naomba uwe tayari kupokea namba za simu, manake utapigiwa sana.
Mm.
Mbona mimi watu wengi wanakuja kwangu kwa ushauri toka zamani sana.
Sawa basi
Nimewaconsult watu wengi tu.
waje tu kwa ushauri, manake kuna vingine vingi vinakujaga, manake sio tu ushauri. Vingi mamangu. Jamani, janga la corona ni janga ambalo liko very serious na kazi yetu kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu. Kitu kimoja ambacho nimejifunza na nataka unisikilize kwa makini. Hili janga limetokea, mimi nafikiri Mungu ameruhusu ili kutu slow down. Yaani unajua tumekuwa tukiwa very busy, very active na kuna mambo mengi sana tumejisahau sisi wenyewe, tumemsahau Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hiki kitu kilichokuja na tunaambiwa tukae nyumbani ni kutulizwa. Tulia na Mungu, usikie sauti ya Mungu. Mimi nakwambia hivi, hii corona ikiisha, mchaka mchaka utakaokuwepo utakuwa unakumbuka hizi siku za kutulia na kuanza kusikiliza ule ndani mwako kunasemaje. Kwa hiyo jamani, tulia ndani, usitembee kama hakuna sehemu maalum ya kutembea. Kama ni kazi, basi muombe Mwenyezi Mungu akusaidie uzifanyie nyumbani. Tulia, kinachokuja ni kikubwa zaidi, sio kikubwa kwa ubaya, ni kikubwa kwa uzuri. Tutakuwa bize kupitiliza. Kwa hiyo wakati huu mimi ninaamini Mungu ametuweka ili tuanze kuvuta pumzi na kupata nguvu zaidi. Kipindi kinaitwa Women Matters, kinapatikana hapa hapa Wasafi TV channel 296. Asante sana kwa Mirabel kwa maua mazuri sana. Asante sana kwa kila mtu ambaye anaendelea kutuangalia. Ninaomba nimeze mate, nikirudi tunaanza na show yetu namna hiyo.
Labda kabla dada Lili hujameza mate,
Yes. Yeah.
naomba niseme kitu kidogo.
Yes, my dear.
Dada Faiza, Anti Sadaka watakuwa ni mashahidi wazuri sana.
Mm.
Yeah.
Umezungumza kitu kimoja kizuri hapa kwamba huenda janga hili limekuja linataka kutufundisha kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sisi sitaki kuwajumlisheni nyinyi, lakini sisi dada Faiza, Anti Sadaka, malezi yetu yote tumekuwa tukila chakula pamoja katika sinia moja,
Yeah. Ni kweli.
Kweli.
imetengenezea upendo wa hali ya juu sana, kujuana, kuelewana, kujua, yani unajua kabisa sasa nimbakizie mwenzangu.
Kweli. Pendana.
Tumetengeneza upendo, tumelala pamoja, imetutengenezea upendo. Wengine tumeweza kulala pamoja na wazazi mpaka tumeweza kuwa na akili kidogo, ndio mzazi anakutoa. Sisemi vibaya, lakini ndio narudi kule kule kwa siku zote kwamba tunayapokea mambo mengi sasa hivi kutoka magharibi ambayo labda hata hii ni fimbo mojawapo kwambia rudini mlikokuwa.
Mm. Rudini mlikokuwa.
Kweli.
Sio kweli kwamba magharibi kila siku ni
Yes.
Sadaka, sadaka.
sawa.
Yes, yeah.
Kitendo cha kuwa na mtoto leo, binti kuwa na mtoto leo, anatoka hospitali mtoto ana kitanda chake. Mimi kwangu kwa kweli najua nalaumiwa, lakini mtoto, joto la mzazi ni muhimu sana. Mzazi anataka kumfahamu mwanaye, na ndio maana watoto sasa hivi ukiona anakimbizwa hospitali ujue tayari anaumwa kwelikweli. Homa ya mtoto ni usiku, kama hujalala naye huwezi kujua.
Ukijua kweli.
Yeah. Tumekuja tumeanza kutengeneza kitu kinaitwa buffet. Mtoto anajipakulia chakula. Ule upendo wa kuachiana hata nyama
Haupo tena.
Hamna.
tunaanza kuupoteza. Upendo wa kupakua kula chakula, yani nakula kwako, mwenzio anakwenda anademadema, labda ana mwanajino, humwonei huruma, tunapoteza upendo. Corona imekuja, kaeni pamoja, mle pamoja, sijui inawezekana. Hata yale mambo yetu yale sasa hivi ya kurudi nyumbani
Simu.
kule kule kule, nadhani sasa hivi yameanza kupungua kidogo.
Ni kweli.
Mimi nayapenda sana kwa sababu hata kama ni misukosuko kidogo, lakini
Mm. Yamepungua.
Imepungua kwa ajili wengi wameblock watu.
ala
Ah, wamebloku.
Wengi wameblock watu sasa hivi.
kwa hiyo simu saizi watu wanaacha tu kwa
Sasa inabidi mtu anaguna tu.
hiyo tumekumbushwa kwamba huku mlikokuwa siko, maisha yako
Kwamba maisha bila ya hizo vurugu za ziada yanawezekana.
Naweza kuishi.
mbadala.
Kitu kimoja nimejifunza ni kwamba katika yote sasa hivi kipindi cha corona, nani yuko karibu na wewe?
Huyo aliyoko karibu na wewe kipindi hiki, huyo ndio wa maana kupita watu wote.
Ndio wako.
Yaani nimejifunza hicho kitu jamani, ambacho sitakaa nikisahau.
Kweli.
Yani umekuwa ukizurura, umekuwa ukizunguka, una marafiki 275,990, lakini kuna watu ambao uko nao karibu asubuhi, mchana, jioni, wale hata ukienda kufariki leo kesho,
Kweli, kweli.
Ndio watakao.
Ndo wale wale.
those are the most important people in your life.
Kweli.
Usiondoke, tukirudi tutaendelea.
Hata kazi, hata kazi, hata kazi haina maana zaidi ya wale.
Corona, I'm telling you, we'll be right back.
Sijui umenifahamu.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa hai, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuchagua sisi kuzungumza na wewe, especially katika kipindi hiki cha corona. Mambo yanakuwa mambo, Women Matters ndo mpango mzima. Asante sana kwako Mirabel, asante sana kwa kila mtu anaye tutazama na kuangalia. Asante kwa familia nzima ya Wasafi kwa kutuwezesha kurusha kipindi hiki ambacho kinafikia kila mtu. Asante sana kwa wewe unayetutazama kutoka Canada, unayetutazama kutoka Australia, unayetutazama kutoka Uarabuni. Tunakushukuru sana na tunaomba endelea kututafuta. Namba zetu za simu ziko hapo, unaweza ukatupigia simu chochote kile ambacho unafikiria tunaweza tukakusaidia, basi utuambie, na sisi kazi yetu ni kupiga sauti. Jamani, juzi nimepokea simu ya kutoka kwa mdada mmoja anatoka Iran, by the way, hiki tutaongelea siku nyingine. Iran, ameondoka Tanzania akiwa house girl katika zile zile issue za kuna agent nasikia wanachukua wasichana wanawapeleka Uarabuni kufanya kazi. Ameondoka amekwenda kule, lakini anasema alipofika kule yule agent wa kule akachukua pasipoti yake, passport hajawahi kuiona, na alipofikishwa katika sehemu ya kufanyia kazi ni kama akawa anaumwa, sijui ni ana mashetani, sijui ni nini, ni kama anashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo kila akienda kufanya kazi vitu vinalipuka. Kwa hiyo vitu vikilipuka wanamrudisha kwenye ofisi. Kwa hiyo amekuwa akiumia sana na amenitafuta akaniambia, dada Lili, naomba unipigie sauti, nipazie sauti niweze kurudi nyumbani, huku Iran hakufai. Nikamuuliza, mdogo wangu, umeendaje endaje huko? Akasema, oh, ni rafiki yangu mimi alinichukua akanipa agent, tukalipa tukanini, tukaenda. Vitu kama hivi, na ndio maana tunaweka namba zetu za simu. Ukiwa una chochote kile unafikiria tunaweza tukakusaidia, tafadhali naomba upaze sauti. Napenda kumpongeza Millard Ayo. Juzi juzi kuna mwanadada anaitwa Lilian, yuko huko nchi za nje, amefungwa, ana matatizo, amemtafuta Millard na Millard amepaza sauti, na na uhakika kabisa kupitia Millard atasaidiwa. Kazi yetu sisi si tu kuponyesha familia, lakini ni kuhakikisha wewe unazungumza na sisi ili sisi tuweze kukusaidia. Katika haya mambo ya mitandaoni, mama zangu, kaka zangu, nina kesi hapa. Dada Lilian, habari yako? Asilimia nyingi sana za dada zetu huko nyumbani wana tabia ya kuomba urafiki kwenye Facebook, alafu wanaku-inbox na kukuomba hela. Mtu wala humjui wala simjui, haswa sisi ambao tunaishi nje ya nchi tunapatwa sana na hayo mambo ya kuombwa hela na watu tusiowajua toka nyumbani, alafu ukimkatalia anakutukana na anakuwa na mambo mengine. Saa nyingine tunatumiwa mpaka picha za uchi na hawa madada. Tukiwa tuko nchi za nje tunakuwa tunatamani wanawake wa Kitanzania, tunachanganyikiwa. Dada Lilian, naomba upeleke hii kwenye meza ya Women Matters tusaidie. Hey! My sister! Nimechoka. Max, what is wrong with your sisters?
They're desperate.
Yaani unaambiwa sasa hivi kipindi cha corona, wewe uko nyumbani umemwacha dada, kumbe madada siku hizi wana Facebook na wanakuwa wanajua kwamba huyu mwanaume yuko Ulaya.
Maybe. Madada wapi sasa? Hawaongei. Hawa madada ni madada gani?
Madada house girls.
Sidhani.
Ah, house girl.
Lili, mimi na
Ngoja, nafikiri kuna lead hapa. Kwanza, as long as kitu kiko mtandaoni hakina authenticity, huwezi kujua ni Dada wa kazi au ni kaka wa kazi au ni baba mwenye nyumba.
kabisa. Huwezi kujua dada wa kazi wala nani.
Umeelewa? Kwa sababu kama hujaongea na mtu huwezi kujua huyu ni Anti Sadaka, na uongee naye kwa kumuona.
Kumuona
Asikuandikie tu mimi ni Anti Sadaka, nimekwama hapa Ilala, gari imeharibika, Max naomba shilingi 20,000, nifanye nini?
sadaka kwa
Nimetumia namba ya fundi. Huwezi ukiact kwenye basis hizo, utapoteza hela nyingi, na ubaya ni kwamba huyu mtu akijua umeweza kufanya hivyo pasipo kufuatilia ni nani, ataendelea kuchezea kupitia namba nyingine na majina mengine, atakuwa amepata mahali pa kuwa anapata fedha.
Eh, atakutwist.
Ulimwengu umeharibika sana. Nilikuwa naongea juzi na vijana ofisini kwangu kwamba mna bahati sana nyie ambao hata mmezaliwa kipindi cha simu za mkononi. Sisi tulikuwa ukimaliza form 4 kwenye graduation ilikuwa ni msiba. Walimu walituambia inawezekana msionane tena.
It's true.
The word I will miss you ilikuwa na maana kubwa sana.
It had a meaning.
Watu walikumbatiana kwa vilio.
Eh,
Tumemaliza shule, kila mtu anapotea. Lakini siku hizi mtandao, mtu anakuambia I miss you, ashakutumia na video yake, I miss you, kakupigia video, you don't miss anyone. Kwa hizi biashara ambazo zinaendelea, mimi naziita biashara ambazo hazina uhalali. Ni biashara haramu za kuwa unaomba watu fedha na kutumia hata jinsia tofauti na jinsia yako, location tofauti.
yako
Bana, tuko huku Nigeria, ni Watanzania lakini baba yetu amemnyonga mama na nini. Sasa kama una moyo wa kutoa, utasema mbona huyu binti anaonekana
Ana matatizo
desperate.
ana kweli ana shida, afu she's very beautiful, ameomba tu $100 and then ameambiwa akifika asubuhi kama hajapata msaada atauawa, na anakutumia picha za watu waliokufa, huyo ni mama, huyo ni mdogo wangu wa kike, wamechinjwa.
sana.
Sasa unafikiria, Mungu wangu, huyu namsaidiaje? Kama una namna ya kumtumia kwa kadi yako kwa mtandao. Zamani kulikuwa na visa vingi sana vya Facebook ambapo ilisemekana watu wa Afrika Magharibi walikuwa wanafanya hivyo sana.
Ndio
Anaingia tu, yaani ukiingia tu kwenye message yako Facebook unakuta anakuambia mimi nimerithishwa mabilioni, sasa hizi hela nashindwa hata nizitoeje hapa, naomba tu nipe akaunti yako waziweke, alafu wewe utajua utanipa shilingi ngapi.
namkuta. Eh, ndio account namba yako.
Okay.
Kwa hiyo ilianza hivyo, ikafika sasa watu wakaanza kuelewa, lakini tukafikiria kwamba mtego rahisi ni wa mambo ya mahusiano ya mapenzi, ambapo wengi watu naanguka huko, kwamba ukiona picha ya msichana mzuri
Unachanganyikiwa.
Saa ingine hata si yeye.
amekuja DM anasema, Max, mimi nina shida sana, nimemaliza chuo hapa, yani sijui nifanyeje, mamangu amelazwa. Sasa cha kwanza kwa macho ya kibinadamu unaanza kwanza kumwangalia yeye huyu mwenye shida, na kama chambo unajua kabisa kajileta, nataka 20,000 tu, nimpe afu nimwambie tuonane kesho.
Kajileta ya
Sasa unakuja kukuta hata sio msichana. Kwa kuna
Yani this is serious.
Eh,
mkanganyiko sana huko, ni watu tu kuwa makini.
njia ya kipato cha haraka haraka.
Lili, mimi natamani tuliangalie on a very serious note. On a very serious note kwa namna ambayo Max ameongelea ile ya utapeli wa kwenye mitandao, lakini mimi nataka tuiangalie ili hata wanaotuangalia na kuishi na watu wawe waangalifu zaidi. Sawa. Sasa hivi imefikia hatua ukahaba, naomba nitumie hilo neno, ukahaba unafanywa kwenye mitandao. Kwenye mitandao ni mahali ambapo binti anaweza akajitongozesha kwa mtu na kijana anaweza akajitongozesha kwa mtu, na kuna mahusiano ambayo yanaweza yakaanza kwenye mitandao yakaja yakaenda vizuri tu kwa sababu kuna watu wengine pia ni genuine, akaenda ikafikia hatua mpaka wakakutana na maisha yakaendelea.
Eh,
Kuna ndoa nyingine zimefungwa kwa kuanzia kwenye mitandao, lakini sasa wanasema kwenye kila msafara wa mamba na kenge wapo.
kweli kweli
Sawa.
wamo.
Sasa hawa kenge hawa ndio hao wanaoingia kwa namna ya kudanganya. Kuna wanawake ambao kabisa kabisa anajua mimi nadanga, nachokifanya huyu mtu sio kwamba hata hakujui, anakujua vizuri kabisa. Anajua wewe ni Mtanzania huko Uingereza, huko Marekani, anakujua. Kwa hiyo anatafuta picha tofauti, anakunyemelea Na wakati huo huo anaweza akaanza pia kukuexpose kwa namna nyingine, kwa sababu unajua ukishaingia kwenye mahusiano na mtu kwenye mitandao mnaambiana vitu vingi, vinaweza vikawa vya kweli au vinaweza vikawa vya uongo.
Eh. Uongo.
Na mbaya zaidi, hawa hawa ambao wanaingia kufanya ukahaba kwenye mitandao ndio ambao wanatengeneza mitandao ya ujambazi na ukatili wa ajabu wa ajabu, kwa sababu anapoanza kujifunza kustalk mtu kwenye mitandao, manake ni kwamba ameshaitengenezea ile kitu picha, na kama ameitengenezea ile kitu picha, anajua kabisa nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi.
Mm.
Kwa hiyo tayari anatengeneza syndicate ya kufanya vitu vya ajabu.
Ushajipanga.
Kwa hiyo na sisi ambao tuko na watu nyumbani, huyo kaka aliandika, ameandika kwamba ni wasichana wa kazi. Mi naomba nikatae. Wasichana wa kazi wenye Facebook na akili hiyo wako wachache sana. Ni watoto wetu wa nyumbani tunaokaa nao, tunawalisha vizuri, tunawalipia school fees, wao ndio wanaofanya hivyo vitu. Na sasa hivi imefikia hatua hao hao watoto wetu si wanajua kabisa nyumbani ni gate kali, kuna videos hizo, kutuma picha zao za namna yoyote
Za utupu.
Eh.
ni kitu cha kawaida kabisa. Max amesema anatumia picha ya mtu mwingine kufanyia wengine hawatumii picha za watu wengine, ni picha zao, na wanafanya vitu vya ajabu sana.
Picha zao.
Kwa hiyo na sisi wazazi tusidhani kwamba hivi vitu vinafanywa na watu ambao sio wa kwetu. Kuwa makini na mtoto wako tangu asubuhi mpaka jioni, yuko nyumbani hana cha kufanya, kila wakati na wewe umemruhusu kabisa kuwekwa kwenye mtandao. Alafu na kitu kingine nataka kwenda kwenye level tofauti kabisa. Tunasema kuna vijana ambao tayari wameshakuwa watu wazima, wameshaanza na kazi. Sasa hivi kuna ukahaba wa watu ambao hawana hata sababu ya kufanya ukahaba. Unaweza kukuta ni mfanyakazi, ana mshahara wake mzuri na kila kitu, lakini tamaa.
Jesus. Sasa anti, tamaa ya mtu ambaye humjui, unamdangia mtu yuko Ulaya, jamani, anakusaidia nini?
Lili, mimi nataka. Wamesema corona ikiisha kutakuja iPhone mpya.
Yeah. Yeah.
Na mimi nataka ikija safari na macho manne, na mimi naitaka. Kwa sababu ndani yangu kuna tamaa na roho ya ukahaba iko ndani yangu. Nitahakikisha kwa huu muda niko ndani, nitabomu aliyeko Uingereza, aliyeko Tanzania, aliyeko hivi, yani ndio hiyo. Na nyingine ya mwisho ambayo natamani sana tuiangalie, hiyo kakaoni ataiongelea vizuri sana. Unaweza Max ukatongozwa ukajua huyu ni msichana, na unaweza ukatongozwa ukajua huyu ni mvulana ananitongoza, kumbe ni mwenzako wa jinsia moja kabisa.
Oh Jehovah, no way. Are you serious?
Nakwambia,
Sasa kwa lengo lipi? Anapofanya hivyo kwa lengo lipi?
kama ni mwanamke anatafuta mwanamke mwenzake wa kufanya naye mapenzi ya jinsia moja, kama ni mwanamme anatafuta mwanamme mwenzake wa kufanya naye mapenzi ya jinsia moja, na ni kwenye mtandao
Shindwe. Na ni kwenye mtandao. Na huyu mtu ataingia line.
kabisa.
Si anataka pesa?
Na wengine labda samahani nikukatishe.
Si unataka pesa?
Wengine wanaanzia mbali sana. Yaani anaona kabisa huyu Oni au huyu Max sio tabia zao, lakini tunamletaje huko? Kwa hiyo anachofanya cha kwanza anakuwa very friendly. Ah, bwana mimi napenda tabia zako. Kila ukituma chochote kajibu, kaandika, ka DM. Ah bwana, hivi wewe unaendaga ku hang out wapi? Ah bwana, lakini kwa mtu unajua kabisa huyu brother huyu simuelewi. Kwa mara nyingi mimi nikishaona kuna viashiria
Mm.
Viashiria, yes.
quickly huwa na block mtu. Mimi sina muda na, yani siwezi kuentertain vitu
Wewe
Sasa
hivyo.
mwenzangu mie.
Maxi, wewe una block, mimi nataka kuongea kwa yule ambaye anaingia line.
Lakini
Yaani wewe unaingiaje line kwenye issue kama hiyo?
sasa tunasema hivi, na nafikiri kaka Oni atai emphasize vizuri. Nitumie tu Biblia inasema kila mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Yaani wewe tamaa yako wewe haiwezi kuwa ya kwangu.
Eh.
Kwa hiyo wewe huko huko unapokwenda ndiko uliko, na ukiamua kuanguka hata changarawe zitakuangusha. Sio lazima ni hapa.
Nimeipenda hiyo. Ukiamua kuanguka,
Kweli
Ukiamua changarawe huyu jamaa ameangukaje?
hata changarawe itakuangusha.
itakuangusha.
Sasa kaangukaje hapa? Hajajikwaa, ameangukaje? Lakini ukiamua kusimama hata juu ya miamba unaweza kusimama.
Utasimama.
Na Kila jambo lina mwanzo, kwa sababu kila jambo analofanya binadamu huwa, hata mtoto anazaliwa kafumba vimacho vyake, baada ya muda anavifumbua, haongei, baada ya muda anaanza kutabasamu, baada ya muda anaanza kustruggle
Huwa
Sema mama,
kusema mama, hivyo anakuwa anatambaa. Kila kitu kina chanzo chake, na tabia au hulka mtu anayozaliwa nayo huwa kuna vile vijazilizio ambavyo tunajazia mpaka tutakapozeeka tukafa au tukitoka duniani.
kweli.
Ya unaweza kushangaa mama hapa unaambiwa, hey, unamkumbuka yule mama? Siku hizi anakunywa gongo. Kimempata nini?
inakuwaje? Unajishangaa.
Si umeelewa?
Kimeanzaje?
Yeah.
Ameanza lini huyu?
Yalijisemea zaramu jaje?
Yule sadaka alikuwa si anaswali sana, si wewe. Sasa unajiuliza alianzia kwa kuna na hawa ambao ni wanataka kukuweka kwenye position fulani, wanaangalia udhaifu, vitu gani unavipenda wewe.
Mhm.
Wewe unapenda kitu fulani, watakuwa kila akiongea bana, unapenda hiki hapa, bana kuna si umeelewa, una hang out wapi?
Unatafuta loophole.
Ndio maana wazungu wanasema ukinionyesha rafiki zako mimi nitajua maisha yako ya baadaye yatakuwaje, kwa sababu rafiki zako wana predict future yako.
Ndio.
Kwa hiyo mitego ambayo wanatega siku zote inakupeleka wewe kuanguka kama hauko imara.
Mhm.
Ndio maana kaka amesema wapeni watu namba, kwa sababu hizo ni namba tu, namba za simu, na kuwapa watu namba sio shida.
Ni kweli. Mm. Sio tatizo.
Hata kuandikiwa na watu message 10,000 ni sawa, mimi nina respond vipi?
That's the thing.
Si umeelewa?
Mm.
So umeuliza kwamba wanakuingizaje huko. Ukitaka kuingia huko utaingizwa tu huko na utaingia.
Kaingia.
Ni rahisi sana.
We mwenyewe uchague.
Na ukiamua siwezi, hata wafanye nini haiwezekani.
Hutaingia.
Haiwezekani.
Na ndio kitu ambacho tunaambiwa kwamba tuwashauri watoto wetu, kwa sababu wao wako vulnerable. Wao ni rahisi kuwa twisted. Mtu akija mvulana anaongea na mvulana.
Mm.
Ah bwana, unajua kuna hiki. Kwa kuna yale, kuna ule umri wa kuchekesha. Hivi kumbe naweza si nijaribu si. Kwa kama hajakuzwa na makuzi fulani, ni rahisi sana mtoto
Foundation nzuri.
Mm.
kupotea.
Mm.
Yeah.
Dafauza, unasemaje Dafauzia, labda kuhusiana na hilo jambo tunafanyaje, especially kwa wale ambao wanakaa Ulaya na wanaingia, wanajikuta wanaingia, mtoto wa Kitanzania kakuchanganya, mtoto wa Kikenya kakuchanganya kwenye mtandao, unaamini na kuanza kutuma hela, maanake hela zinatumwa kwa Western Union siku hizi.
Mimi
Baby si nini nini, baby unatuma Western Union hela. Wewe mwanaume huko Ulaya unatumaje dola 1,000 kwa mwanamke ambaye humjui? How is that? Na unapokea kabisa na 1,000 imeisha, oh baby si nini nini, simu nini, umetuma vitu, umetuma, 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 eti unawekeza mke. Mke humjui hivi, unajua bongo, unaisikia Mtanzania? Hebu Dafauzi, hebu dada nakuwa.
mimi mwenyewe naishi mtu nimepamba mahari mwenyewe.
Ehe,
Kaoa mwanamke kutoka Tanga. Kufika hapa kamkuta kaolewa na mume mwingine.
hebu elezea vizuri shoga nikuelewe.
Mhm.
Hebu kaelezea.
Nimeletewa mambo ya pesa hii mahari, mtu anaoa mume yuko Arabuni. Nkaipamba mahari. Kwa sababu mimi kazi yangu ni florist.
Ukaipamba mahali.
Napamba mahari, napamba zawadi hizi nafanya.
Harusi.
Nimepamba mahari, ameenda kamuoa yule mwanamke, kamwakilisha mtu, kamuoa mke. Alivyokuja hapa kamkuta mke kaolewa na mume mwingine.
Hai, aliuziwa mbuzi kwenye kiroba,
Sasa dunia gani hii ya leo, mtu akutumie, nitumie pesa, unatuma pesa. Na maana huyo mtu alikuwa kalala, haijui dunia ilivyobadilika.
Asante.
Kote sasa hivi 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 mnavyoona Dar es Salaam, kokote unakokwenda, unakwenda Saudia na ndio pale tunakwenda kwenye haji na kila kitu. Na wapo watu wezi. Dubai unatembea madukani unachaniwa handbag, unaibiwa. Dunia kote ishabadilika. Kwa hiyo vipi unamwamini mtu kwa wakati dunia kama hii ya leo?
Hujamuona kwa sura, eti Instagram, Facebook, WhatsApp.
Tunanunua kitu unakiona sasa unahesabiwa. India. Nini pepea viatu, unapewa pea viatu, ukifika nyumbani vote mguu wa kushoto.
Asante.
ijekuwa kutoka kwenye mitandao.
Anaambia ndio yuko kwenye mtandao.
Hivi lakini
Huyu anaonyesha kalala yuko Stone Age bado.
Mhm, mhm. Hayuko Stone Age. Max kasema vizuri, kaamua kuanguka kwenye huo upumbavu.
yani kwa ufupi mi naulizaje, unaweza ukafall in love kabisa unisigala, yani ndo nikupende titi titi, sijakuona tumeonana mtandaoni, I love you baby, I love you baby, kwa sababu mpaka nikutumie dola 1,000 nimefall, yani nimefall kabisa.
Nimefola.
Kwa hiyo yani mi I love you baby, I love you, voice sijui nini, video call, video call. Unaweza ukapenda kabisa mapenzi titititi kabla hujaonana na mtu face to face.
Nani unamuuliza?
Nakuuliza wewe mamangu wa Msigala,
Wewe.
Utatuma hela?
utatuma hela
Nakumbuka niliwahi kusema kuna kupenda, kuna kutamani.
Mm.
Sasa kama nina bakaa ya fedha na nina matumizi mabaya, nikatamani dola 1000 ni nini?
Mm. Mm. Mm.
Eh?
milioni 2 na kadhaa?
Na 300,000.
Ina nini?
Kisha kuambia ana fedha na bakaa.
Ina nini?
Ehe.
Ina nini? Kuna watu wamejaliwa, unaposema mimi nitapata lini, yeye alishapata mwaka juzi. Ni namna gani anatumia.
Anatumia.
Na hili nadhani ndilo ambalo sasa hivi unakuta mtu anauza utu wake kwa sababu ya fedha.
Mm.
Tamaa, nadhani imezungumzwa hapa.
Mm.
Kweli.
Tamaa.
Kinaa. Yaani mimi naweza kusema kinaa.
Mtu anakuwa na matarajio makubwa kutaka kuonekana kwa watu, yuko katika kiwango fulani, wakati uwezo huu hana. Na ndio wale nilizungumza wakati fulani, unajua hata hapa tumepiga picha, wakati tunapiga picha hapa kweli, na nisema kweli, wakati tunapiga picha hapa sikumuona Maxi au wewe au Aunty Faiza au Aunty Sadaka hapa wakiwa wanahangaika sana.
Mm.
Yaani tulikaa okay, tayari sawa, piga picha. Ungewaona wenyewe wanataka kupiga picha, lazima sijui huwa wanazaliwaje wale, lazima aende hivi, sijui umeelewa?
Mimi wananiudhi hata shughuli sasa hivi ukaenda shughulini huyo ni shughuli. Kila mtu kashughulika. Mdomo juu kama mtoto wa ndege analisha.
Kuna namna fulani ya mikao yao, lazima awe kama kavunjika mgongoni. Umeona? Ni shida zao zile. Usifikiri mtu anapenda kupiga picha kama mlemavu. Kuna ana target yake ambayo
Kakaoni ndio maana unashindiliwa kwenye
ana target yake ambayo ameilenga. Sasa leo hii hizi kamera zetu, simu zetu ni nzuri sana. Unaweza ukaiamrisha nitoe very soft, tofauti na ulivyo, alafu una post.
Inatoa
Lengo lako ni nini? Wewe ni wewe kama ulivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu, kama sina chunusi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa hii mimi ndo nacheka kila siku.
Lakini kama ninazo pia ni sehemu ya maumbile yangu.
Umshukuru.
Kwa nini nizitoe? Kama nina kovu la panga la ajali ya baskeli, kwa nini nitoe? Kwa sababu mwisho wa siku lazima tutakutana, utaliona lile.
Sasa
Na labda kingine
Kweli, kweli.
mm.
si kizuri sana kukizungumza, lakini
ndio uzungumze baba.
wenzetu kidogo mna vitu fulani vya kuongezea hivi.
Makeup.
Yaani mtu anaipaka ile unafikia ukimgonga hivi inakuwa kama simenti ting.
Inapasuka, inatoa ufu
Sasa ile imefika mahali imewaharibu sana, ni lazima kuonekana.
Kweli.
Lakini sasa ngoja nije kwenye swali la msingi ambalo limeulizwa, lakini pia na dadangu hapa alishadidia kidogo. Why? Mimi ningeona hiyo message ningelifikiria na mimi tena niitume message kama hiyo hiyo, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia wasichana wengi wa huku kwetu wanaotuma picha Ulaya na kadhalika, lakini hatujawaona wanaume wengi ambao pia nao wanatuma
Ulaya.
picha.
picha kwa warembo Ulaya kutafuta riziki, unafuu wa maisha na kadhalika.
Mm. Kufua maisha unatakatisha kidogo.
Kidogo kulainisha lainisha. Sasa hiyo ni mojawapo. Tuziangalie zote mbili katika sura hiyo, kwamba huyu msichana, kuna kundi kubwa sana la wasichana ambalo linaamini maisha huku ni kama chini ya debe, maisha yako Ulaya ni ndoto, ni ugonjwa ule, ni ugonjwa ambao wasichana wengi wako yuko radhi kumwacha mchumba wake walimaliza naye darasa la 7 wakaenda sekondari, amefika pale chuo kikuu sasa anasema no, hii nadhani huyu sio status yangu.
Ndoto.
Status yangu msaizi niwe na mtu wa Marekani, niwe na mtu wa Uingereza.
Huo ni ujinga wa ajabu.
Unaona?
Lakini pia wako na vijana ambao wanaona huyu bwana nadhani siwezi kuoa saizi mwanamke wa huku loko, unajua loko hafai, hafanani na mimi, status yangu hafanani nayo. Kwa hiyo hilo pia ni tatizo. Lakini kwa masuala haya haya ya kujuliana hali kutokana kimapenzi, teknolojia yametufikisha kubaya zaidi ya huko. Kwangu mimi ningelifikiria hili la kutafuta mchumba katika mitandao sio baya sana. Kweli sio baya sana. Awe wa kike wa kiume.
Wachumba wamekosekana huko uliko mtaani?
Nasema kwangu mimi, nisikilize.
Do you have to go online?
Kwangu mimi nasema hilo sio baya sana. Baya zaidi kwangu ni ile ya mwanaume mwenzangu,
Kujifanya mwanamke.
hapana, hajifanyi kunitaka mimi kimapenzi mwanaume mwenzie, kwa maana kwamba yeye amegeuka sasa, amekuwa mke.
Unitaka kimapenzi
Mwenyezi Mungu tusamehe.
kabisa,
Lakini kibaya kingine zaidi ni pale Lilian, mwanamke mwenzio anakuapproach. Unaweza kuona vitu vya ajabu, lakini ndiko dunia iliko sasa.
vya ajabu.
Na inatokea kwamba ukikubaliana naye au huyu anayefanya hivyo vitendo hataweza kuja kubadilika. Ni ulevi, na kwamba hata ampate maksi wa namna gani hata muelewa, kwa sababu kile kiwango anachofanyiwa, wanachokifanya kwa testi zao zimefika kwenye
Ni mapepo. Wanasemaga do not touch that dial, usiende huko kabisa. Unajua unaweza ukakaa ukawa unamsema mtu hivi, wewe huyu kwa nini yuko na mwanamke mwenzake? Kwa nini huyu ana mwanamke mwenzake? Lakini mwenzangu usijaribu, shetani huwa hajaribiwi. Yaani usijaribu kabisa, kwa sababu ukijaribu mwanangu, nitarudi.
sumu haionjwi.
Maanake siwezi kuongea sana. Naitwa Lilian Mwasha, kipindi kinaitwa Women Matters. Ni mengi yako kichwani. We'll be right back.
In this life, my dear, maisha yamejaa stresi za kufa mtu.
Maisha yana pande mbili, na mara nyingi maishani upande mmoja hauzungumzwi.
Na pande hiyo ndiyo inayotesa na hata kupora uhai wa wanawake wengi.
Nini kinachomtoa thamani mwanamke na nini asichokijua mwanamke?
Sikiliza, amua kufunga mdomo au sauti yako ikawe sauti ya ukombozi.
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumapili saa 3 kamili usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Oh yes, kipindi kinaitwa Women Matters. Karibu sana sana tena sana. Nataka tu kukueleza kwamba corona ipo, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu inakwenda kuisha na kuteketea kabisa. Maisha yetu yanakwenda kurudi kama kawaida, lakini natoa rai na nakukumbusha kwamba tumeambiwa tukae majumbani kwa makusudi.
Amina.
Mwenyezi Mungu anajua kwa nini anatuambia tukae nyumbani, kwa sababu anataka tupate nguvu. Corona ikiisha, kuna kazi nyingi sana za kufanya ambazo zitakuhitaji wewe na mimi kuendelea kupiga kazi na kufanya yale mambo yake ambayo anayataka yeye. Tuko tunaongelea kuhusiana na jambo la ukahaba wa mitandaoni. Nimesema hivyo because neno ukahaba ni zito, lakini ni vitu ambavyo vinaendelea. Dada zetu mnafanya vitu vya ajabu, kaka zetu mnafanya vitu vya ajabu ambavyo havieleweki. Juzi wapenzi wangu umepata kesi. Haya mambo ya mitandao. Siku hizi bwana, unajua kutoa namba za simu hizi Ulaya wanatutafuta sana. Juzi nikapiga simu, kuna medias ambazo ziko sasa hivi zinafanya kufanya kusaidia. Umenielewa? Anaweza akamchukua mtu labda hana ulemavu, alafu media zikaanza kutoa zikasema, jamani, huyu mtu ana shida, hana nyumba, sijui mama mmoja alikuwa hana watoto, ana mtoto mapacha anazunguka zunguka huko, jamani tunataka kusaidia na vitu kama hivyo. Wale madiaspora huwa wanachanganyikiwa sana kwa sababu wako nje na wanataka kusaidia nyumbani.
Nje wanataka kusaidia watu wao.
Sijui unanielewa? Baada ya kuona hivyo, Unakuta tu kuna kijinamba tu cha simu kwa M-Pesa, tuma namba hii.
Eh.
Wewe uko huko nje ya nchi, hujui kinachoendelea, unatuma pesa.
Mm.
Unatuma pesa. Ukijaribu kupiga simu ile namba haipokelewi, ukijaribu kuwa trace hawapatikani.
Haipokelewi
Kwa hiyo haya mambo ya mitandao jamani, kila mtu ndio anataka kusaidika, wengine wanatafuta wapenzi, wengine wanataka kutoa sadaka.
kabisa.
May you please be careful.
Kabisa.
Lazima kila mtu awe makini.
Yaani sasa mimi nikapigiwa simu baada ya kuona watu namba, oh, tunaona uko Wasafi, dada Lili naomba utusaidie, kuna huyu mtu kumbe kashampeleka, kashaenda kumlipia mtu nyumba kwa sababu alisema nyumba ni kiasi fulani kwa mwaka, hela imelipwa kwa mwaka mzima Anti Sadaka na Maxi.
Eh.
Wameshafanya kila kitu lelele, huyo mtu hapatikani. Ndio baadaye sasa kuja kuona namba yangu, wananipigia simu, hebu naomba tujaribu kutufuatilia. Mimi nitafuatilia wapi?
Umpate wapi?
Hata hiyo media yenyewe sielewi, maanake hata unaangalia jina la media, ofisi zao ziko wapi sijui.
Kweli kweli
Sasa ndio haya mambo yanaendelea hata kwenye mapenzi. Mtu humjui, anakuwa naye mimi biasha si nini mpaka unatoa mahari.
kweli. Eh,
Jamani, ndio kama hii kesi ya Dafauze. Mtu mpaka unatoa mahari unaenda kuoa kweli, mtu hujakutana naye. Ukiwa unaoa gogo.
Manake sasa hivi utapeli na ukahaba umehamia
eh.
Vimesheheni.
mitandaoni.
And especially katika kipindi hiki cha corona.
Ndio.
Mimi sielewi kwa nini.
Mm.
Watu wako idle.
Kwa sababu sasa hivi wengi hawako kazini, wengi hawana kazi, kila mtu anatafuta njia yoyote kupata pesa.
Yes. Yes. Ya kupata hela.
Sababu kutokuonana imekuwa ni kama mandate kwamba hatupaswi kuonana.
Eh.
Sasa mtu anatumia
Siruhusiwi kutoka, utaniona wewe anachukulia eh.
Anachukua fursa.
loophole hiyo hiyo. Bana, wewe nitumie tu hii ikiisha nitakuja.
Eh, tutaonana.
Ah, sasa kitu ni kali sana.
Lakini
But sorry, endelea.
mimi naanza kufikiria mambo mengine mengi zaidi.
Mhm.
Nafikiria mambo mengi kwa sababu nafikiri tulivyoanza kipindi hapa nilisema utotoni tulikuwa tunakula kwenye sinia moja,
Mm.
lakini yale ilikuwa ni maisha yetu. Ninajua vijana sasa hivi, watu wengi sasa hivi wanasema yale ilikuwa ni maisha yenu, hebu tuache na sisi tuna maisha yetu. Lakini bado lazima tukubali kwamba vya kale ni bora sana.
Kweli
Tulikuwa tukicheza pamoja. Inawezekana familia mbili tatu tunachangamana, tunakuwa pamoja, tunafanya mambo mengi pamoja, mpaka tunakuja tunasherehekea kama ni harusi pamoja.
kabisa kabisa kabisa
Familia zinakuwa pamoja, zinajua. Sasa nadhani kuna tatizo ambalo hapa lipo. Ni mazingira ya ubinafsi yaliyoanza, yametufanya sasa hata nyumba moja na pili hata watoto wasifahamiane,
kabisa, mlango na mlango hamfahamiani.
hamfahamiani. Hilo la kwanza. Nadhani wakina mama, hiki ni kipindi cha kina mama, twaliangalie hili, haya tunakokwenda ni sahihi au sio sahihi. Lakini jingine baya zaidi ambalo naliona mimi ni ule uwezo wa mtu kujiamini.
Eh.
Mimi kuanza
Mbona unacheka kabla hujasema?
najaribu kufikiria
Anajua anataka kutoa rungu.
kwa sababu najua wapo wale ambao kwa kutumia simu ni rahisi sana.
Mm.
Hai hai, mambo poa, yaani ni rahisi sana.
Mhm.
So vipi, tutapatana, tutakutana, ni rahisi sana. Na wapo wale ambao sasa hivi najua kina Max wanatembea sana, tofauti dada yangu Sadaka na Faiza. Hata Lili sidhani kama hiyo fursa naipata, lakini Max anaipata sana. Kwa sababu ukienda sasa hivi bar, ukienda restaurant, huduma tunazopewa ni tofauti na unavyofikiria na unavyoona.
Ah,
Unaweza ukaenda hata na mdogo wangu, lakini kuna huduma anayopewa mdogo wangu, wewe uko pale pale hutaielewa, hutaiona, hutaijua. Huduma ya chap chap.
Sijakuelewa lakini.
Sio rahisi kunielewa.
kaficha ficha hapo mambo.
VIP
Nimeelewa.
Kwamba Maxi akikaa mahali akiagiza vinywaji vyake viwili vitatu anafinywa sana.
Mhm. Mm.
Huwa tunafinywa, yani ile kuletewa kama ni namba papu kama
Hata kama yuko na mke wake.
huwezi kuelewa, kwani wewe utakaa pale muda wote uendi chooni? Yaani kuna watu wamekaa wanakutizama tu, Lazima utairuka.
Wanakulia timing.
Ngoja nimwambie, kuna wengine wanachapisha namba kwenye stika.
Stika za.
Stika anabandikwa tu hivi basi, naondoka.
Ha.
Hamjapata kuona?
Kuna biashara pana sana
I'm telling you. This
Yaani mtu anakuja
ambayo
is how people are selling themselves.
kabisa tap.
Anachapisha namba zake kwenye stika kabisa, akija kama hapa pap, anambandika Max, anaondoka. Nyie hamjapata kuona?
na sisi wanaume wakati mwingine tunaridhika vizuri sana. Tuseme kweli, unasema vibaya kutoa siri ya kwako, lakini ya wenzio unauza. Sisi wanaume
We men.
tunaweza tukazungumza na mwanamke mbele ya mke wangu bila mke wangu kujua, na wewe ukaridhika kabisa, mke wangu no,
Hapana, mimi sio najua. Yaani mimi mwanaume mume wangu mimi aongee na mwanamke mwingine hata kama yaani akiwa na kitu ndani ya moyo mimi naona. Sisi wanawake tumeumbiwa kitu kakaoni.
Kaa tema mate chini, piga goti, mshukuru Mwenyezi Mungu. Mdogo wangu namjua. Piga goti chini, tema mate, umepata mtu mstaarabu.
Kwamba amepata mstaarabu.
Hapo sawa.
Lakini mimi kumpa namba mwanamke mbele ya mke wangu na mke wangu asielewe, very simple.
How is that? Hey!
Au mimi kupokea namba ya binti, sawa, mbele ya mke wangu na mke wangu asijue, ni rahisi sana.
Hebu nipe mfano, nipe mfano.
Siwezi kuuza sawa. Sasa mabaharia
Naomba no, yani for real.
Ana eti
Kakaoni.
wananipigia sana kelele, wananipigia
Max.
Mbona unaniuliza mimi
sana.
Tusaidie.
sadaka? Yaani
Eti Max.
Unajua
sadaka ananiuliza mimi.
Eti no, atusaidie.
kuna mahali unajua kuna, natamani najua hizo ndio mbinu za kivita eh. Lakini sasa kwa namna hiyo mnatusaidia hata na sisi yani
Kujua.
Mkalianzishe?
hatulianzishi, yani
Kujua.
Au nalipa kwa nani? Anti sadaka nishaelewa.
Tunawasaidia kujua.
tugundue tunapopigwa changa la macho eh.
Anti nishajua cha kwanza waiter ameleta bili. Waiter kuleta bili, Baba Chanja anaangalia, aya, nimesahau wallet. Umeshanielewa eh?
Nikalipe na M-Pesa.
Nimesahau wallet, nipatie namba yako nikurushie.
Hapana.
Hiyo ni
Is that the case?
Hapana.
yani no.
Ah,
I think
Sasa we unakusudia namba anaotoa barmaid au mtu mwingine kwenye nini?
ah, ehe, go.
haijalishi. I think kuna vitu vingi ameviongea kaka Oni. Hii inarudi kule kwenye kipindi choko nacho mwanzoni kile kwamba
Ongeza sauti na.
mwanaume malaya hata umfunge pingu ataendelea kuwa malaya. Hata kila ukikaa unamwangalia hivi, simu zake zikiita unapokea, weka loudspeaker zote, kila kitu.
Kabisa.
Yaani kuna level ambayo haisemeki. Kwa mfano, nyie mnadhani wanawake wanadhani akipiga simu malaya atajibebisha. Anaweza hata asijibebishe. Anaweza akaongea kitu tofauti.
Fundi taa, fundi gesi.
Anaweza akamtuma, anaweza akamtuma. Imefika mahali wanawake wana watu wao wa mawasiliano, mawaziri wao, mameneja wa mawasiliano ni wanaume wale.
Connector.
Mimi napigiwa simu na Bwana Juma kabisa, loudspeaker, Bwana Juma vipi? Bwana ile kitu ile bwana tayari.
Hey!
Kwa hiyo fanya vipi bwana utume, niko sababu niangalie hata ile tairi ya upande wa kushoto ile kidogo. Kwa hiyo kaka fanya basi ile ni ngapi? 56. Basi nikutumie kwa namba ipi? Sasa tuma kwa namba ya dukani. Duka sasa kwa na mwanamke.
Kwa hiyo kuna codes sasa
Hold.
Yes. Umeona?
Ina maana mwenye
Sasa hebu niambie.
Mimi nachoka, mimi
lake huwezi kumzuia.
Kwa hiyo mimi
mwenye lake.
nachoka.
nikiongea hivyo loudspeaker na ili kukutoa shaka, alisema kakaoni kwamba ogopa sana mwanaume ambaye yeye ndiye anajidai kuweka hadharani. Yaani, baby hii namba sijui, hebu tuweke loudspeaker hii. Hello? Usimenielewa? Yaani wewe kuwa mjanja zaidi kwamba hichi anachokifanya huyu ndio kiini macho na ndio utoto na ndio ujinga. Kwa sababu wewe umemsikia Juma kabisa ni mwanaume, ana sauti nzito zaidi ya kakaoni.
Kweli.
Lakini hizi fedha sio za kwake. Hizi fedha ni za yule dada Aisha.
Ina maana ndo tunasema bahari
Anyway, labda tu siku
Kwa hiyo ni moja.
hailindiki.
moja moja tu tunauza codes, eh?
Yaani
Amina, tuuzie kodi, tuuzie kodi tu.
Eh?
Uza kodi tumalize.
Mwanamke yeyote
Kwa hiyo ukiambiwa kwa mangi unadaiwa, sio mangi.
Pasta namfuata.
tukienda mahali popote, sisi wanaume,
ni Mariam. Ni Mariam.
Mari.
ukibahatika kuwa na mtoto wa kiume, yoyote atakayebahatika kuwa na mtoto wa kiume au mdogo wenu wa kiume, naomba niwapeni siri leo. Sisi sijui kwa nini wanaume wenzangu wengi huwa hawajui hiyo. Sisi Mwenyezi Mungu katupa jicho la tatu, Ongezea ujinga mara ya pili. Si nimeweka vizuri eh?
Mhm. Mhm.
Katupa jicho la tatu la kumwangalia mwanaume mwenzangu na kumwangalia mwanamke, lakini katupa ujinga mwingine wa kutupumbaza kuwa wajinga.
Mhm.
Sasa naanza kuuza kodi.
Uza kodi baba.
Yeah.
Tukifika mahali kama ni club, kama mahali popote, ni rahisi sana kumjua na kumuona na kumtambua mwanamke ambaye yuko loose.
Hey, najisikia kusimama.
Kweli, kweli, it's true.
Ni rahisi sana.
True, true, true.
Unajua
Halafu ni rahisi pia kwa mimi kumwangalia mwanamke ambaye anajaribu kuniambia kitu.
Attract. Yeah.
Here I am. Boops.
take me.
Yeah? Yaani atafanya vitu ambavyo hata kama nimekaa na mke wangu na dada yangu hawezi akajua. Lakini mimi naweza nikafanya kitu. Sasa nauza hii ramani.
Uza kodi moja baba, tuuzie hii kwa show hii
Uza, uza.
Unanielewa?
ya leo.
Simu hizi tunashika hivi, sio kupiga.
Mm. Mm.
Lakini nikifanya hivi tu nimeshamwambia nataka simu.
Asante, shikamoo.
Nataka namba ya simu.
Umeshanielewa?
Mm.
Alafu ni rahisi. Hivi umeshakusikia maji yamemchafua mtu?
Hamna.
Najimwagia maji. Yule ambaye anataka kuniletea namba ya simu ameshajua kwamba hapa ninatakiwa kuwa na namba ya simu nimpe, na alishakuwa nayo.
Mm.
Actually mimi nitakuwa namuona hata anavyoandika, kama ni kwenye tishu najua ameshaiandika nayo, anahangaika jinsi ya kuniletea.
Mm. Ya kukuletea.
Mimi nitajimwagia maji, alafu namwambia hebu nisaidie tishu.
Asante. Mungu tusamee na hii corona.
Sasa itakapokuja piga ua, mimi nitapokuwa najifuta yale maji, don't think
Hey, Jehova.
Mm.
kwamba nitajifuta maji kweli, naitunza tishu.
Mimi nakwambia nikienda sehemu na mume wangu akileta tishu naikamata.
Sasa hiyo haikusaidii. Hiyo nimeuza amani moja tu.
Mm.
Hivi unafahamu zile nini za bili zinakuja vipi? Eh? Mnaletewa bili 9800
Mm.
au 9000 mathalan. Mimi namrudishia 10,000, si labda nimetoa 10,000, 1,000.
Mm. Rudishiwa 1000.
Ushai kuona kuna mtu anafika anaambia hiyo change, keep change.
Keep change.
Si ushai kuona?
Sana.
Nikuulize swali moja dogo sana. Huyu inachukua interval gani pale?
Just a minute.
Sio kweli. Hapo hamna malengo.
Keep change, si ile.
Kama kuna malengo, ile buku itakaa mle pale pale mezani. Lengo langu mimi nimpe namba
Ya simu.
yule binti, na yule binti atakuwa anajua, kwa sababu hata siku moja kile kikaratasi, yani ile change iliyomo mle, hatapewa tipu mtu mwingine. Anayetakiwa kupewa tipu ni yule.
Alokuhudumia.
So nitachukua ile hela, nitakwenda toilet mbele yako. Zunguka leo utakuta hela nyingi sana zina namba namba.
Namba kweli kweli.
Nitaandika namba yangu ya simu,
Max,
Makweli.
halafu narudi.
naomba 1000.
Nitarudi nitamwambia wife, yeye ndo atakayeshika.
Sio 1000.
Hivi kweli huyu binti
Inaandikika hii hela.
Inaandikika,
Naomba pen.
tunamwacha?
inaandikika.
Ima, naomba pen, naomba pen.
Inaandikika.
Yaani naweza nikaandika namba hapo faster.
Sasa unajua
Yes, yes.
Ingawa si kama tunaruhusiwa kuandika.
sheria ni kosa hilo jamani eh?
Lili kosa eh.
Lakini anachokisema kakaoni ni kweli.
Hayo tuacheni tuyafanye wenyewe. Kwa hiyo nitaandika namba pale kwenye 1000 na naweza nikakutumia we mwenyewe mke wangu, na hebu mwekee binti.
Katika jina la Yesu.
Yaani nakubamiza mbele hapo hapo na mwenyewe ujue.
Baba wewe.
Lakini
Utaweka ile buku, alafu ile binti anaitwa, au nitaweka mimi 1000 ile nakupa wewe kile, mpatie.
Mm.
kingine ulichokisema kizuri, sio kukatisha, ni kwamba kwa sababu kuna
Mm. Mm.
Na baharia.
interconnection
Yes.
Yeah.
between hawa watu wawili na huyu
Washajua tayari nini wanafanya.
watatu ndio hawapaswi kushiriki.
Kujua.
Kuingia.
Mhudumu anaweza kuleta bili, ataangalia ni nani ameilipa bili.
Yes.
Mhudumu mara nyingi sana anakuwa na kalamu na kijidaftari kidogo.
Cha kuchukua oda.
Kwa hiyo anachoweza kufanya ni kwamba tuna kalamu hapa.
Mm.
Umetoa shilingi 10,000, naomba nichane hapa.
No, no, it's okay.
Umetoa shilingi 10,000, bili yako ni shilingi 8,000. Natakiwa ulipe, rudishe shilingi 2,000. Kwa hiyo tuseme
Ile hela imebaki.
ameandika namba yake, lazima akupe wewe, si ndio? Lakini anakupaje mbele ya mke wako? Itakunjwa fedha yako vizuri na ile namba imo ndani, na akijua kabisa. Sasa hii mimi nikiileta nikasema change hiyo fedha, bwana yule anajua kuna connection hapa.
Yaani lazima ajue yeye connection kwanza ipo.
Asante. Na hata akiweka hapa akijua bibi ataomba 2,000, kitendo cha hata hapa hapa, angalia vidole vyangu, si namba iko humu?
Haitumii ovyo. Anaweza kwenda toilet faster
Hii leo unachukua madini.
Yaani mimi najifunza sasa.
Anafanya hivi. Angalia hichi kidole hivi, sawa, nimeshamaliza.
siku nyingi.
Bibi, naomba 2,000.
Asante.
Nimeshamaliza, nimeshamaliza.
Nashukuru sana.
Nataka niombe jaketi langu.
Manake Maxi, mimi Maxi amenifundisha kitu kizuri sana ambacho kimeconfirm vitu ninavyosema.
Lakini anti, mimi na shida moja.
Eh.
Wanawake tunajifanya tunajua mno kuwalinda hawa.
Hawalindiki.
Yaani ni kila mtu na maamuzi yake ya maisha.
Bahari hailindiki. Eh.
Manake ni kwamba alichokuwa kikisema Max na Onisigala ni kuna network ambayo inatengenezwa ya ghafla.
Mm.
Yaani vile antena inapozunguka inajua pakukamata. Ametuambia najua huyu yuko available, huyu namtaka, anapatikana.
Yes. Najua.
Nikishamtumia signal, manake ni kwamba nitajua huyu ni wa kumfuata au sio wa kumfuata.
Na
Mwanamke umekaa unasubiri kwenda kusoma message za simu. Manake ni kwamba as much as kila mtu anafanya kitu ambacho kitampa anachotaka, na jifunze kusoma body language, jifunze kusikiliza mwili wako, kwa sababu inawezekana wakati hicho kitu kinatokea Lili, moyo wako unakwambia kabisa something is wrong somewhere.
I'm telling you, unajua.
Alafu unaanza kusema sijui nyumbani watoto wangu wana tatizo, umechukua simu haraka haraka unapiga, jamani mkosa, kumbe unaibiwa hapa.
Kumbe ni ngoma iko hapo hapo.
Naibiwa.
Manake ni kwamba ukijifunza, ngoja nimalizie Onisigala, ukijifunza kusikiliza your sixth sense pale ambapo inakwambia something is wrong, angalia mazingira yako ya karibu kwanza.
Sisi wanaume labda niwasaidie kitu kingine. Yaani
Are you safe?
nataka kukwambia kwamba kama kuna kitu sisi wanaume kilitukera sana ni mitandao ya simu kutuambia kwamba sasa unaweza ukanunua airtime kwa kupitia fedha ulizonazo katika.
Katika simu.
Lakini hakuna wakati ambapo tulikuwa tukipewa namba kiurahisi zaidi kama wakati ule wa kuagiza vocha.
Eh.
Nataka niwasaidie tu kwamba kama mlipigwa sana.
Ah, unamuona?
Wakati wa vocha.
Binti kaniletee vocha hapa 2000. Kule nenda kununuliwa ile karatasi na namba za kwake zinaandikwa. Biashara imeisha.
Lakini mimi huyu mwanamke, mimi nina shida na huyu mwanamke ambaye anamuona Maxi au Oni, anaona kabisa ana mke wake alafu bado anamtaka. How do you feel wewe mwanamke ambaye uko unamtakaje mume wa mtu na kumuiba pale pale mbele ya mke, kama sio ushetani nini?
Mimi siwezi kuita ushetani kwa sababu Lilian, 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 naomba tuelewane kitu kimoja.
Kwa sababu hayo sio mapenzi Oni. Love builds up. Ni ushetani Oni. Sawa.
Usiwaone wenzio ambao hawako katika kundi hilo uliloko wewe la kudra za Mwenyezi Mungu ukawalaumu wale. Nao wanapenda sana kuwepo. Kama ikitokea zinapigwa kura, sisi ambao tumetakiwa kuoa mke mmoja, tukaambiwa tuoe watatu wengine zaidi,
Ungeoa.
Ngewa.
tungeoa kwa sababu mpo wengi, mpo wengi, sawa.
Na wenye wane wakiambiwa kuongeza utaongeza pia.
Lazima tu, hatujasema, tunazungumzia tu sensa zenyewe zilivyo.
Zilivyo eh.
Sensa zilivyo ni kwamba nyinyi mko wengi zaidi kuliko sisi.
Kweli.
Onisigala yatakushinda.
Nisikilize, naomba usimiliki Luvanda kwamba nasema huyu sasa
Na mimi naogopa ikisha corona unakufa
Lili,
awe peke yangu.
wanaume wengi.
Lili time.
Naomba nisikilize, hata yule naye ana haki.
Lili time.
Inawezekana tatizo kubwa lililopo ni kwamba yeye hajamiti vigezo mapema, wewe ulimiti vigezo mapema. Sasa hilo nalo la kuliangalia sana.
Basi naliheshimike kwamba mimi nilimeet vigezo mapema ndio maana nimeolewa, liheshimike hilo.
Okay, sasa nataka nikujibu swali hilo.
Yeah.
Naomba Anti Sadaka nisamee, Faiza nisamee.
Ashakumsi matusi.
Litaheshimika kama wewe utakidhi vigezo vyote.
Jesus.
Sasa kwani tatizo liko wapi?
Nafikiri hapo tutaenda mbali hapo.
No, utakidhi vigezo vyote.
Mimi
Vigezo gani?
Naomba nikwambie, naomba niseme hivi, sisi wanaume ni wapumbavu.
Mimi naomba kuviuliza hivyo vigezo.
Nimekuambia tuna macho matatu, lakini sisi ni wapumbavu.
Mi hapo napinga.
Kuna wakati mimi mwanaume napenda kuwa na mke wangu ambaye amekaa tu hivi, sawa? No, no, usikae tu kimama muda wote, hapana.
Ana kitambi yuko
No, no, yani yupo tu kimama mama,
kimama mama tu.
Oni, mi hilo nalipinga.
nywele zake kazifumua tangu juzi, hajasuka.
Mi oni hilo nalipinga.
Nahitaji nyumbani, sawa, nahitaji nyumbani, Maxi, nitetee Maxi,
Bwana, kuna mwanamke mmoja kasema,
Naam, naam.
nahitaji kuwa
hilo nalipinga.
Acha.
basi, nipeni muda, nipeni,
Wallahi kuna mwanamke mmoja kasema natamani
Ngoja amalize.
Ngoja amalize.
na,
Ngoja amalize, ngoja amalize.
au ningetumia lugha nyepesi, ningetumia lugha nyepesi niseme hivi, mwanamke anapoolewa, naomba mniwie radhi, mwanamke anapoolewa, uwe malaya wa mume wako.
Dafaiza anasema sawa, tunakuwa na mtulii.
Kweli entertainer, kweli entertainer.
Sasa utatetea kila kitu, hebu nisubiri nimalize.
Sawa, sawa, ni sawa.
Uwe malaya wa mume wako, uwe changudoa wa mume wako, sawa, uwe mke wa
Kweli, kweli.
Na mama.
mume wako, uwe mama, yani uwe everything. Lakini tujiulize wote mlioko kwenye ndoa, alafu mnakamata mnabana, mimi nishaolewa.
Bwana we, hapo napinga hiyo.
Mimi naomba nikuulize swali One.
Unakubali?
Hilo mi nalipinga.
Mimi naomba nikuulize swali. Mimi nitakuwa daktari, nitakuwa mama, nitakuwa changudoa.
Usiseme hizo professional.
Amekwambia hivyo vitu sasa.
Mimi ni daktari kwa sababu nyumbani watoto wanapoumwa,
Hatuzungumzie habari ya watoto, nazungumzia habari ya kwangu mimi.
Wewe unapoumwa wewe
okay. Wewe unapoumwa mimi nitahangaika, lakini mimi nikiumwa wewe hutahangaika.
La, hesabu kusema mimi nikiumwa, sawa. Ehe. Kwa nini?
Subiri basi, si mimi naongea, na mimi naongea.
Na umenikosha moyo wangu. Ehe.
Mimi nitakuwa kahaba, mimi nitakuwa changudoa, mimi nitakuwa mama.
Mimi naona tumalize tu kwa kweli, mnanichosha tu hapa basi.
Hebu nipe na wewe utanyumbulika namna gani ili uweze
utakuwa nini?
Kweli, kumbe Max uko upande wetu.
kunishibisha moyo wangu?
Nitakuweje baba wakati wewe niko na changu dogo?
No, unajua tatizo ni kwamba
No.
Kwa sababu
amekiongea kitu ambacho kina contradict equality kwenye maisha.
Kweli
And kweli kabisa, ngoja kaka kidogo, naomba niongee kidogo tu. Si kweli kwamba lazima tuende hivi. Lakini wewe ukidemand vitu uwe tayari na wewe kuvitoa.
Kukutoa.
haleluya.
kabisa.
Sasa kwani nimesema nini?
Huwezi kusema, huwezi
Hamfanyi.
Nimesikiliza Warioba, yani Rioba,
Wanakwambia nini?
na
nimezungumza upande mmoja, upande wa sisi wanaume, sawa? Labda mngekuwa mmenipa nafasi nikamalizia, na kwa sababu
Ah.
Ona.
mmenikata.
Wewe bwana hapana bwana.
Anyway, tumalize kwa
Kipindi
Namaliza mimi
kusema hivi.
kinachokuja.
Ngoja tumalize kwa kusema hivi. Okay. Ukishakuwa hivyo wewe kivyote hivyo navyovitaka mimi ambavyo vinanivuruga, na mimi nitachange. Umeshanielewa?
Amchenji.
mwanaume malaya hata umfanyie nini,
Badiliki,
Haleluya.
na mwanamke malaya hata umfanyie nini,
habadiliki, habadiliki.
Amina.
hiyo ni hulka,
Na sadaka natoa.
Hulka
haibadilishi kwa kufahamiana.
Kwani
wanakwambia
Hata umpe nini atakuwa ndio
Rioba, sisi
wasemi
hivyo hivyo.
tunabadilika nini?
wa zamani wanasema ikiwa malaya anaweza kubadilika ni sawa sawa mtindi kurudi
Ngoja, sisi tunabadilika nini?
Nasema hivi,
maziwa.
Asante. Mtindi kurudi maziwa namsikia Dafaiza.
yes. Yes, nasema hivi, sikiliza niseme hichi cha kwangu.
Sisi wanaume tunabadilika nini?
Unajua unapoingia, mimi nimekutana na Lili, naomba nisimame ili nieleweke vizuri. Mimi nimekutana na Lili. Nikikutana na Lili naanza kumwambia vitu ninavyotaka anifanyie. Sio, umenielewa? Kwanza nina sense ya ubinafsi, nimeanza kutangulia nataka, nataka mimi nataka.
Maombi yameanza kabla hujakubaliwa.
Hata hatusemi sisi, mimi, mimi, mimi. Ukifika mahali umimi, hata kwenye biashara, umimi haumpeleki mtu popote.
Selfishness
Kwa hiyo kama ni tabia yako kakaoni, hata ungepewa kila unachotaka na kulambwa miguu na kuitwa nani si dadi, zote hizo
kabisa, kweli.
Sijaelewa unachokizungumza ni nini.
lazima. Mimi ninachokizungumza ni kwamba
Yaani ninachotaka kusema mimi ni hivi, very simple. Anti Sadaka, very simple. Wewe unataka mumeo atulie. Unafahamu mwanaume kutulizwa ni kufanyaje? Nimmalize nguvu zake tu.
Unamaliza?
Mamalizaji yule anataka kuoa wanne na watano.
Unamalizaje?
Anayetongozwa na Bahamedi na kukubali, unamalizaje?
Hivi
Na namba anazificha kwenye koti lake.
wewe sikiliza, umenikamata sawa sawa,
Shetani kishasimama. Shetani kishasimama, tafahamu lugha gani?
Oni sigara.
umenikamata sawa sawa.
Na kukamataje ukamatiki?
Sasa jamani, mbona tunazungumza kwa lugha ya staha?
Oni sigara.
Au mnataka nizungumze ovyo? Nazungumza kwa lugha ya staha. Umenishika, nimekamatika, nimemaliza, nguvu sitakuwa nazo, nitakwenda wapi?
Ndipo.
Wapi?
Kila napokuwa na nguvu unanikamata, nitakwenda wapi?
Kipindi kinaitwa Women Matters. Asante sana kwa kuendelea kuangalia. Haya mambo ni makubwa, ni mengi na hatuwezi kuyamaliza. Endelea kufuatilia namba zetu za simu ziko hapo chini. Ukiwa na shida, tafadhali naomba usitafute. Naitwa Lilian Mwasha, nisemeje zaidi ya kusema jikinge na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Ay, kia Mungu.
I love you so much.
Thank you.
Bye bye.
Oni sigara.
This is Women Matters with Lilian Mwasha.